Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi waqtafa atharahu ila yaumiddin, amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mtume wetu, muombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu na haswa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, katika vipindi vilivyotangulia tulikumbushana baadhi ya mambo ambayo yanahusiana na swala, ndugu zangu katika imani, ikiwemo ni swala ya imam pamoja na maamuma. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana baadhi ya mambo ambayo maamuma inatakiwa asifike nayo, kama tulivyokumbushana katika vipindi vilivyotangulia baadhi ya mambo ambayo yanamhusu imamu ndani ya swala. Haya ni haswa tu kwa imamu. Vile vile katika kipindi kilichotangulia tukakumbushana baadhi ya mambo ambayo ni haswa kwa maamuma. Tulikumbushana baadhi ya mambo. Miongoni mwa mambo hayo, ndugu zangu katika imani, ya kwamba maamuma ataposikia watu wamekimu sala, basi yeye maamuma hatakiwi kwenda anatroti, hatakiwi kwenda anakimbia. Hapana, inatakiwa aende taratibu mpaka afike ndani ya swala, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mtaposikia ikama basi nendeni, iendeni hiyo sala hali ya kuwa mmetulia, kwa utulivu, kwa utaratibu, na wala msendi haraka haraka. Kile mtachokikuta basi mkiswali, na kile ambacho kitakuwa kimekupiteni, kwa maana mmekuta rakaa 2, 3, 1 imekupiteni, basi mtailipa baada ya kumaliza imam kuswali. Kwa hiyo katika mambo ambayo yanamuhusu maamuma ndani ya swala wanapokimu sala ni kwamba inatakiwa aende taratibu. Jambo lingine ambalo linamuhusu maamuma, ndugu zangu katika imani, ndani ya swala ni kwamba ni makosa maamuma kurukuu kabla hajafika ndani ya sala, kama ilivyokuwa katika hadithi ya Abi Bakrata radhiallahu anhu alivyoingia msikitini akamkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasali pamoja na maswahaba wapo katika rukuu. Sasa yeye alipoona ya kwamba akienda mpaka akafika katika safu atakuta watu wameshainuka katika samia Allahu liman hamida, alichofanya nini? Ikabidi arukuu kabla hajafika katika safu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoinuka samia Allahu liman hamida, na yeye akainuka, alafu akaanza anatembea mpaka akafika katika safu, mpaka sala ikamalizika. Baada ya kumalizika sala, Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu sahaba akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimekuwa nimerukuu kabla sijafika katika safu. Hiki kitendo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuzidishie pupa, lakini usirejee kufanya kitendo kama hiki. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza huyu sahaba na Waislamu wote kwa ujumla, unapoingia ndani ya msikiti unakuta imamu ipo na rukuu. Sasa ukiona ya kwamba hauwezi mpaka kufika pale kwa imamu, utakuta imamu ameshainuka, na akiinuka ile rakaa imekupita. Sasa ukiona njia kwamba ni kurukuu kabla hujafika katika safu, hii inakuwa ni makosa, ndugu zangu katika imani. Vile vile katika jambo ambalo linamhusu Maamuma ni kwamba wanapokimu sala, basi maamuma akiwepo msikitini asisimami mpaka amuone imamu, mpaka amuone imamu anakuja ndio na yeye anasimama. Na katika vipindi vilivyotangulia tulilizungumza hili swala, ndugu zangu katika imani, kwamba kuna hali tofauti tofauti. Hali ya kwanza, ikiwa ndani ya msikiti kuna imamu ambao ni ratibi, kuna imamu maalum. Sasa Bilali yule muadhini atapokimu sala, Allahu akbar, Allahu akbar, we maamuma ukamuona imamu anakuja, basi baada ya kumuona imamu wewe unasimama. Hii ni hali ya kwanza. Na maswahaba radhiallahu anhum walikuwa katika hii hali, wana hawasimami mpaka umuone Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Jambo lingine, ikiwa ndani ya msikiti hakuna imamu ratibi, yani hakuna imamu maalum, sasa wakakimu sala, wewe unaweza ukasimama pale mwenye kukimu sala amefika kwenye qad qamati swala, qad qamati swala, hapa mtu unasimama kwa ajili ya kujiandaa kusali. Baadhi ya wanachuoni wengine wakasema ya kwamba yule akianza kukimu sala, basi kama mtu anataka kusimama basi anasimama. Haya ni mambo, ndugu zangu katika imani, ambayo yanamuhusu Maamuma ndani ya sala. Jambo lingine, ndugu zangu katika imani, ambalo linamuhusu maamuma ndani ya sala ni kwamba anaruhusiwa maamuma kuleta ile sauti ya imamu ikiwa sauti ya imamu ni ndogo, ambao wanaita kwamba anakuwa ni muballigh. Kwa maana imamu anasema Allahu akbar, sasa na maamuma yuko nyuma, hii sauti ya imamu inakuwa ni ndogo, watu wa nyuma hawasikii na hakuna kipaza sauti. Basi katika mambo ambayo yanamuhusu maamuma, yeye anaruhusiwa kuikariri ile sauti Allahu akbar. Imamu anaposema sami Allahu liman hamida, maamuma na yeye sisemi sami Allahu liman hamida, anasema rabbana walakal hamdu. Kwa hili ni jambo ambalo maamuma anaruhusiwa kulifanya ndani ya swala. Na hili jambo, ndugu zangu katika imani, amelifanya sahaba mtukufu Abu Bakar radhiyallahu anhu arda. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ni mgonjwa, sauti yake ni ndogo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anawasalisha watu kwa sauti ndogo. Ile sauti anaisikia Abu Bakar radhiyallahu anhu na masahaba ambao wako nyuma yake. Halafu Abu Bakar radhiyallahu anhu anaongeza sauti ili watu wa nyuma wasikie, kama ilivyopokelewa katika hadithi ambayo kaipokea Imamu Nasai katika kitabu chake, na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika Sunani Nasai. Vile vile, ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo yanamuhusu maamuma ndani ya swala, imamu anaposema sami Allahu liman hamida, maamuma inatakiwa aseme rabbana walakal hamdu. Na hili jambo, ndugu zangu katika imani, wanachuoni rahimahumullah wametofautiana. Kuna ambao wanasema ya kwamba imam baada ya kusema sami Allahu liman hamida, na maamuma vile vile inatakiwa na yeye aseme sami Allahu liman hamida. Maamuma na yeye kisha sema sami Allahu liman hamida, alafu aongeze rabbana walakal hamdu. Wengine wakasema hapana, imamu anatakiwa aseme sami Allahu liman hamida, alafu maamuma amalizie rabbana walakal hamdu. Wengine wakasema hapana, ikiwa imamu atasema sami Allahu liman hamida, basi haruhusiwi kusema rabbana walakal hamdu. Na hili ni jambo ambalo halifai. Ni kwamba imamu akisema sami Allahu liman hamida, inatakiwa aseme rabbana walakal hamdu. Kwa hiyo almuhimu, ndugu zangu katika imani, mtu ataangalia ni njia gani atashika. Baada ya imamu kusema sami Allahu liman hamida, na yeye atasema sami Allahu liman hamida, au atatosheka na kusema rabbana walakal hamdu kama ilivyokuja katika baadhi ya hadithi kwamba ataposema sami Allahu liman hamida faqulu rabbana walakal hamdu.
Imamu akisema sami Allahu liman hamida, basi nyinyi semeni rabbana walakal hamdu. Akitosheka na hii panakuwa hakuna tatizo ndugu zangu katika imani. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo yanamhusu maamuma ndani ya sala ni kwamba anapochelewa imamu, muda wa kukimu sala umefika, lakini imamu bado hajaja, Maamuma au watu msikitini wanaruhusiwa kumpitisha mmoja kati ya maamuma mbele au waswalishe. Hili ni jambo ambalo linamhusu maamuma ndani ya swala, ndugu zangu katika imani. Na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu, ndugu zangu katika imani. Misikiti inakuwa na fujo, misikiti inakuwa ndani yake hamna adabu, ndugu zangu katika imani. Imamu akichelewa nusu dakika, msikitini inakuwa ni fujo. Kimsala bana, tusali, tunachelewa bana, tupo bize nini, mambo yanakuwa ni mengi ndugu zangu katika imani. Lakini maswahaba radhiallahu anhum, ilikuwa muda wa kukimu sala ukifika na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hajatokea, basi wanapitisha muda kidogo, wanamsubiri. Muda ukizidi sasa hajatokea, basi wanampitisha mmoja, ima wanampitisha Abubakar radhiallahu anhu au sahaba mwingine ambaye atakayekuwepo hapo, ndugu zangu katika imani. Na wala sio fujo kwamba kimsala tusali bwana, tunachelewa. Hapana, hii sio vizuri ndugu zangu katika imani. Msikiti unakuwa na fujo. Muda kukimu sala umefika, imamu yuko anatawadha, inatakiwa tumsubiri. Sasa wengine msikitini inakuwa huyu imamu anachelewa chelewa bwana, huu muda wa kukimu sala ndio yeye anaenda kutawadha. Kukimu sala bwana, mzee fulani utatusalisha hapo bwana. Sote tunajua kusalisha. Hapana, kila kitu kina utaratibu ndugu zangu katika imani. Ingelikuwa kila mtu anajua kusalisha, basi pasingekuwa imamu maalumu msikitini. Lakini inatakiwa ni mpangilio ndugu zangu katika imani. Maswahaba radhiallahu anhum ilikuwa inafikia wanasubiria sala ya Isha, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatokea, mpaka maswahaba wanasinzia msikitini kwa ajili ya kumsubiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kumsubiri imamu aliyopangwa. Hawana papara papara, wanasubiria sala, wanahesabika kwamba wapo ndani ya sala, wanapata thawabu. Malaika alayhi salatu wasalam wanakuwa na waombea dua hawa ambao wanasubiria sala. Lakini mtu na haraka haraka unaleta fujo msikitini, hupati hii dua ya malaika ndugu zangu katika imani. Kama ilivyokuwa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muda wa kukimu sala umefika na Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatokea, masahaba wakampitisha Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu mbele awaswalishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameenda kufanya sulhu katika familia ya Bani Amru ibn Auf. Kwa hiyo akachelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa alipochelewa na muda wa sala ukapita, maswahaba wakampitisha mbele Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Na vile vile katika vita vya Tabuk, muda wa sala umefika, Mtume sallallahu alaihi wasallam amechelewa, maswahaba wakampitisha mbele Abdurrahman ibn Auf radhiallahu anhu katika sala ya alfajiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akawakuta maswahaba wakuwa wanasali, akaungana nao. Baada ya kumalizika sala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ahsantum au qad asabtum, hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, kwamba mmefanya vizuri na mmepatia. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa mwinyi ndugu zangu katika imani, kwamba muda wa sala umefika, hakuna mtu mwingine kusalisha mpaka yeye tu. Na amekuta watu wengine sahaba anasalisha kwamba yeye hakukaa pembeni, akamlaumu, we nani kakupa ruhusa ya kusalisha, huna adabu we, mtoto wa haramu. Inna lillahi. Yani baadhi ya watu ndugu zangu katika imani, katika baadhi ya misikiti kuna viroja, katika misikiti ambayo wana tabia ya kuomba dua baada ya kumaliza kusali, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Wakishamaliza Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad, wakimaliza mambo yao, sasa imebaki ni wakati wa kuomba dua. Sasa baadhi ya misikiti Inakuwa hakuna mtu maalum wa kuomba dua, lakini wanakuwa ni wazee special pale msikitini. Rabbana atina fi dunya hasana amin wa fil akhirati hasana amin wa qina adhaban nar wa sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Sasa kijana mmoja, watu wamemaliza zile subhanallah kwa sauti, imebaki wakati wa kuomba dua kimya. Kijana mmoja akaanza kuomba dua, akaomba dua, akaomba dua, akaomba dua, watu wakaitikia. Baada ya kumaliza dua, watu wanaondoka msikitini, yule kijana akaitwa na mzee mmoja, kumbe wewe nani ambaye amekupa ruhusa ya kuomba dua hapa? Nani ambaye amekupa idhini ya kuomba dua? Inakuwa ni tabu kwamba dua ni ya watu maalum. Ndugu zangu katika imani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa hana umwinyi. Jambo ambalo limefanywa na Muislam na akapatia khalas. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anachofanya ni kumsapoti yule na kumuunga mkono, sallallahu alaika ya Rasulullah. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo yanamuhusu maamuma ni kwamba wanapokimu sala, basi hakuna kusali sala yeyote zaidi ya sala ile ya faradhi ambayo imekimiwa sala yake, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Abu Huraira, katika hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake, ya kwamba idha uqimati salah fala salata illa almaktuba, itapokimiwa sala basi hakuna sala yoyote ambayo inatakiwa isaliwe katika ule wakati isipokuwa ni sala ya faradhi, kwa maana sala ya kile kipindi ambacho watu wamekimu sala kwa ajili yake. Kwa maana nyingine, Muislamu ambaye atakuwa yupo anaswali sunna halafu akakimu sala, kwa mujibu wa hadithi inatakiwa ile sunna aiache, halafu ajiunge katika safu kwa ajili ya kusali sala ya faradhi. Ndugu zangu katika imani, haya masala ndugu zangu katika imani, wanachuoni rahimahumullahu wamegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza wanasema wanachuoni rahimahumullahu ya kwamba mtu akiwa anaswali sunna halafu akakimu sala, ile sunna na iache. Sehemu yoyote atapokuwa ndani ya sala, ikiwa ipo ndo iko raka ya kwanza anaacha, ikiwa yuko raka ya pili anaacha, anaacha kusali, anaenda kule kwa ajili ya kujiunga na sala ya faradhi. Hili ni kundi la kwanza. Kundi la pili la wanachuoni rahimahumullah wanasema ya kwamba ikiwa mtu yuko anaswali sunna halafu akakimu swala, sasa ikiwa yupo katika rakaa ya pili na katika hatua za mwisho mwisho ndio anataka kumalizia sala, labda yupo katika sijida au yupo katika tahiyatu, huyu anaruhusiwa kumalizia hiki kipengele kilichobaki, anatoa salamu halafu anaenda kujiunga na swala. Ala kulli hali, ndugu zangu katika imani, Muislamu ambaye atakayekuwa na swali sunna halafu akakimu swala, aangalie hali aliyonayo, aangalie ni kipengele gani aliyopo. Ikiwa ataona ya kwamba yawezekana ile rakaa ya kwanza ikampita, basi aache ile sunna. Ikiwa labda ipo katika rakaa za mwisho mwisho, basi inatakiwa amalizie ile sunna yake. Na Sheikh Al-Fauzani hafidhahullahu amesema katika kitabu chake Al-Mulakhasul Fiqhi ya kwamba ikiwa mtu yupo anaswali sunna halafu akakimu sala, basi asikati ile sala yake, inatakiwa iendelee kusali ile sunna. Atapomaliza kusali ile sunna halafu aingie katika sala ya faradhi. Ala kulli hali, ndugu zangu katika imani, ni mtu ataangalia hali aliyonayo. Jambo lingine ndugu zangu katika imani ambalo linamuhusu maamuma ndani ya swala ni kwamba asiswali sala ya sunna katika sehemu aliyoswalia sala ya faradhi. Yani hapa ndiyo sehemu ya kuswalia, umesali Allahu Akbar, hapo umesali sala ya faradhi, ikiwa ni sala ya dhuhuri, ikiwa ni sala ya magharibi, ikiwa ni sala ya isha. Sasa Unataka kusali sala ya sunna, basi usisali hapa hapa uliposalia sala ya faradhi mpaka ufanye baadhi ya mambo, ndio unaruhusiwa kusalia hapo. Ni mambo gani hayo? Ima uongee au uondoke hapo ende sehemu nyingine. Hii inakuwa ni bora kwako. Na hii ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake. Wanasema masahaba radhiallahu anhu katika hadithi ya Saib bin Yazidi kutoka kwa Muawiya radhiallahu anhu arda, anasema ya kwamba utaposwali sala ya Aljumaa basi usisali tena hapo sala ya sunna mpaka uongee au utoke sehemu uende kusalia sehemu nyingine. Akasema ya kwamba fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amarana bidhalika, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alituamrisha mambo hayo, alla nusalli salata, alla nasila salata bisalati hatta natakallam au nakhruja, tusiunganishi swala na swala, usiunganishi sala na sala nyingine mpaka uongee au utoke katika hiyo sehemu uende sehemu nyingine. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo mtu umemaliza kusali sala, mfano sala ya magharibi, kuna sunna ya baadia. Umemaliza kusali sala ya magharibi hapa, basi ukitaka kusali sunna inatakiwa uanze kuongea. Unaongea ima kuongea na mtu au kuleta zile tasbihi wanasema wanachuoni, tasbihi zile subhanallah zile 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, au tasbihati nyingine ambazo zimepokelewa katika sunna. Hapa inahesabika umeongea. Sasa hapa unaruhusiwa kusimama hapo hapo halafu ukasali rakaa mbili za sunna, ndugu zangu katika imani. Jambo lingine ndugu zangu katika imani ambalo linamhusu maamuma ndani ya swala, kwamba maamuma asiondoki ndani ya sala kabla ya imamu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ardah, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ayuha nnas inni imamakum fala tasbiquni birruku'i wala bisujud wala bilqiyam wala bilinsiraf. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ayuha nnas, enyi watu, mimi ni imamu wenu, mimi ndiyo kiongozi wenu ndani ya sala. Ikiwa mimi ndiyo kiongozi, mimi ndiyo imamu, basi msinitangulii katika rukuu. Kwa maana mtu akiwa ndani ya sala asendi rukuu kabla ya imamu, wala asendi sijida kabla ya imamu. Kuna wale watu wa papara papara wa haraka haraka ndani ya swala, imamu akianza basi ameshafika chini. Hapana. Imamu akija sami, ye ameshapanda siku nyingi. Hapana. Inatakiwa kwanza imamu akishafika, basi na wewe maamuma ndio unafuata. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kwamba msinitangulii katika rukuu wala katika sijida wala katika qiyam, kusimama. Umetoka katika sijida unakuja katika rakaa ya pili au rakaa ya tatu, usimtangulii imamu wako. Vile vile akasema wala bil insiraf, na wala msinitangulii katika kuondoka. Kuondoka vipi? Wanasema wanachuoni rahimahumullah ya kwamba tunapokuwa tunasali na imamu, tupo katika tahiyatu, rakaa ya mwisho, atahiyatu lillahi, tumemaliza. Sasa imamu anatoa salamu, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Kile kitendo cha imamu kutoa salamu, kuna baadhi ya watu wanakuwa wameshaondoka siku nyingi, wameshaenda. Hata imamu kile kitendo cha kugeuka inakuwa bado. Hapa ndiyo insirafu ambayo Ameikusudia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kama walivyosema wanachuoni. Kwa maana tunapokuwa tunasali na imamu, imamu ametoa salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah, kuna muda mfupi hapa, astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Imamu akishamaliza haya maneno, sasa imamu anatugeukia sisi maamuma. Akishatugeukia sisi maamuma, hapa sasa maamuma wewe sasa unaruhusiwa ima ni kuondoka au na wewe kubadili mkao, lakini usibadili mkao wala usiondoki kabla ya imamu hajakugeukia. Hii ndio insiraf ambayo imekusudiwa ndugu zangu katika imani. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo yanamuhusu maamuma ni kwamba msikitini, ikiwa ndani ya msikiti kuna nguzo, basi zile safu ndani ya msikiti watu wasikai katika nguzo, wasijipangi katika nguzo. Yani safu imekuja, yani imekuja safu hapa katikati kuna nguzo, watu wakaishia hapa nguzo katikati, watu wengine wakaja wakaunga huko. Hapana, ni makosa. Hizi nguzo zinabaki kuwa fadhi, zinabaki kuwa wazi. Watu wajipange safu katika sehemu nyingine, lakini zile safu zisiwe zimekatwa na nguzo katikati. Hili ni jambo ambalo wanasema maswahaba kwamba zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanakatazwa, wanaambiwa wasisalii katika nguzo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ili jambo la kusali katika nguzo ni jambo ambalo maamuma asilifanye. Vile vile jambo lingine, imam atapokuwa na swali, maamuma uingie msikitini, inatakiwa na wewe uingie katika ile hali uliyomkuta imamu. Imamu ana rukuu na wewe rukuu, imamu yupo sijida na wewe mfuate sijida. Usisubiri mpaka imamu amesimama au imamu yupo katika sijida, yupo katika tahiyatu ndio unamfuata. Hapana, hali yoyote ile ambayo umemkuta nayo imamu, basi jiunge nayo. Hivi ndugu zangu katika imani, ni mambo ambayo inatakiwa maamuma asifike nayo. Kwa leo tutaishia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atujalie tujue dunia yetu. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda, katika vipindi vinavyokuja tutaendelea na kukumbushana zaidi na zaidi katika masala ambayo yanahusiana na sala. Nasema kwa ya machache ya kwamba subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.